Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana, kwanza napenda kushukuru, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote kwa yote, na pia tunashukuru pia Azam kwa kupambana mpaka wamerudi. Tulikuwa tunakufa njaa kweli, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu ajalia Azam amerudi. Kwa ninachosema kwamba jamani, sio niseme vipi, tarehe 26 mwezi wa 7 unaambiwa mkono huu hakuna kubaki mtu, na mkono huu ndio utampiga mtu atalala mapema. Kwa ninachosema tu kwamba yani sipati picha namwangalia, najua kabisa sasa hivi nitaanza kupiga waganga waliopanda mara kwanza wale. Wale ndio waganga wake, napiga waganga afu kwenda kuja kumpiga yeye. Na hiki kikombe hiki mtoto kautaka tena. Mmeona? Hii inamaanisha hivyo, mtoto kautaka tena. Kwa hiyo nitampiga kama anavyotikisa ya maji haya. Mwisho siku nalala na mwaga. Kwa hiyo kazi anayo.
Assalamu alaikum. Yesu asifiwe. Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kushukuru Azam. Pili, napenda kuwashukuru Feirozi. Niseme kwamba huyu kaja kucheza kwa ajili ya njaa. Ndio maana aliruka ruka muda wote katikati kwa sababu ngumi zilikuwa hazionyeshwi. Sasa njaa imemshika, ameamua kukubali. Sasa kisasi lazima kilipwe. Kisasi lazima kilipwe kwa damu na jasho.
Yategemea unamlipa nani kisasi, kwa sababu nikisema kipigo kiko pale pale sijawahi kupiga kwenye nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kazi inaendelea. Mabibo anakuja kuiangusha tena Mabibo kwa mara ya pili. Ninachosema tu kwamba jamani, naomba lipieni ving'amuzi vya Azam mapema na TV zenu za ukutani mzifunge vizuri, kwa sababu nikimkosa nitakuja kupiga TV yako nyumbani kwako. Usishangae. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale.
Nimwambie na nimkumbushe, katika rekodi yangu sijawahi kupigwa mara mbili Tanzania. Namwambia Promoter Semunyu, huyu namwangalia Ibra, Michael Jackson tunampiga mapema tu. Namwambia promoter kwa sababu najua kabisa akakubali mechi kwa ajili ya njaa. Kama akishinda katika hela yangu mgie milioni 1 promoter Semunyu.
Mama, hayo maneno
Nimeokea hapo.
kuna mwenzie aliongeaga zamani sana. Hiki kitokea pia kaenda kudai hela, lakini tuseme tu kwamba Promoter Semunyu kwanza tunamshukuru sana kwa support kubwa kwa kuandaa hili kwamba Azam amerudi naye karudi. Ila tunasema tu kwamba mimi sipendi kuongea sana. Ila mikono yangu haichekeshi. Nafanya kazi. Mtamuona raundi ya mapema tu. Tunamaliza mchezo. Sitaki watu siku ile wasumbuke, wakae wasubirie sio mpaka wasinzie. Hapana, haina kusinzia, mapema tu. Tunamaliza. Yaani jinsi nitavyoongea na nitampiga hivi ninavyoongea hivi hivi. Sicheki, sinuni wala sichekeshi. Nampiga hivi hivi, yani nimesimama hivi. Ona sura yangu hii. Nampiga hivi namuangalia nyinyi, namwangalia nyinyi hivi. Nitakuwa namwangalia yeye.
Musa, Musa, Musa subiri. Ibra subiri hapo hapo kwanza. Bana, umeamua kujiuliza. Sawa? Umegundua nini mpaka umeamua kujiuliza? Yaani nini umegundua mpaka umeamua kwamba unamtaka tena Ibra?
Kwenye boxing kujiuliza ni kawaida. Na kushindwa mara moja si kama utashindwa siku zote. Na ukiangalia pambano aliloshinda ni miaka kadhaa iliyopita. Ukiangalia miaka ile na sasa hivi ni kuna utofauti mkubwa sana. Nishacheza fight nyingi ngumu kubwa nyingi. Kwa hiyo Ibrahim Class nikimwangalia kwa hapa Tanzania, mechi nyingi alikuwa anabeba beba na marefa. Anapigwa, hajapigwa kutokana marefa walikuwa wanambeba zaidi. Lakini sasa wote sisi wa Tanzania, majaji wa Tanzania, sisi wote wa Tanzania, subiri tuone kama atashinda au kwa upendeleo. Hii nadhani ni ndo tarehe 26 ndo siku yake ya kupotea mazima yani.
Kwa hiyo unataka kuhakikishia wananchi kwamba tarehe 26 Ibra akikanyaga kwenye ardhi ya Leaders Club ni kwamba anadhalilika.
Tena namwombea kwa Mungu afike akiwa na afya njema ili nimpige. Sitaki kuona kusema sijui bega, sijui kisigino. Mimi nataka akiwa na akili zake timamu. Maana mimi sibahatishi siku zote. Nafanya kile kitu ambacho nilichotrainiwa ndo naenda kuwaonyesha. Yaani kuna burudani. Kitu ambacho nawaambia mashabiki zangu waandae peni na daftari kwa ajili ya somo tu.
Sawa. Musa, hebu muulize maswali mawili Ibra.
Nabie. Ibra, Siku zote mtu akijiuliza akirudi tena, kwa maana kuna kitu amekiona kwake yeye kinaweza kikamnufaisha. Lakini pia umeitwa Jab Master na unatokea kwenye gym ya mkongwe kabisa Habib Kinyogoli. Unaizungumziaje hii rematch kwa upande wako?
Kwanza naomba niwakumbushe ndugu zangu wana Tabata na Watanzania nzima kwa jumla. Mara kwanza alisema yeye bongo ngumi sparring, bongo sparring. Lakini kampiga nikamwonyesha bongo mabondia tupo. Na sasa nataka kujiuliza. Yaani mimi ni sijui nisemeje. Nachosema tu kwamba Nasibu kayatimba. Na chengine uzuri pale Leaders Club pana makaburi pembeni. Kwa hiyo tukitoka pale tu tunampeleka pale pale. Kwa hiyo yani tunamaliza mapema. Sasa kuongea vitu vingi sana sababu mchezo kautaka mwenyewe, mtoto kautaka tena na ataukalia tena. Yaani haina kona kona.
Bwana Dodi, na swali moja la upendeleo kutoka kwa Ravnes. Ravnes, sogea. Ravnes ni miongoni mwa watu ambaye amejoin kwenye gym ya Ibra. Na yeye ni mtu ambaye anasifika, ni mwanamke anayesifika kwa kubeba vitu vizito.
Ndio.
Acha naye tumsikilize japo kwa ufupi. Unamzungumziaje Ibra?
Mabibo, mambo vipi? Nikisema yebare mnasema lightweight. Yebare. Yebare. Sema lightweight. Tukutane tarehe 26. Anakufa mtu knockout round 4 chali. Lipieni kingamuzi ambaye anaweza kufika Leaders afike tarehe 26, lakini cha muhimu zaidi ni kulipia kingamuzi na kuangalia mwanaume anavyofanya kazi. Yebare! Yebare! Mwanamke wa kwanza Tanzania bodybuilding East Africa namba 2. Asante.
Dodi, wewe uogopi?
Tulia basi kwanza.
Wewe uogopi?
Upande wangu na mimi yuko mtu.
Wewe uogopi?
Sikiliza wewe, sikiliza. Na mimi huku kwangu yuko mtu kama huyu yuko.
Eh bwana Ibra, hebu sogea pale, sogea pale.
Wakati hawa
Nimemsikia Ibra. Ibra ni bondia mzuri sana lakini sio bondia bora kama Nasibu Ramadhani. Kwa hiyo naomba tukutane tarehe 26. Naamini tunaelewa anafundishwa na mzee wetu, tunamheshimu sana, lakini kuna new generation ambayo inaenda kufanya kazi inshallah.
Fanya nini?
Eh bwana, hii face off imeshindikana, sasa inakuja ya pande mbili. Inakuja ya pande mbili kutokea red corner, upande anayetoka champion Ibra Class, niko hapa.
Hii fight inasubiriwa kwa hamu sana hii. Hii fight itakuwa kali sana siku hiyo. Yeah. Yeah. Jamani.